Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele za uso wako kwa ajili ya ukuu na uweza wako. Asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa ajili ya nguvu zako za ajabu na za kipekee. Ni siku nyingine tena ambayo tuko mbele za uso wako na wapendwa wetu wanasikiliza habari hizi njema za ufalme wako. Inaomba damu ya Yesu iendelee kumtakasa kila mtu ambaye atasikia ujumbe huu. Mkono wako usimpungukie wakati wowote Bwana. Achilia baraka zako, achilia nguvu zako, achilia na uwepo wako Bwana. Sema na baba huyu, sema na mama huyu, sema na kaka huyu na dada huyu. Mungu, tunajiachia mikononi mwako nikiomba damu ya Yesu iendelee kumsaidia kila mmoja kwa kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Wapendwa watu wa Mungu, tuko hapa mbele ya uso wa Mungu tukijifunza maneno ya Mungu. Na neno la Mungu la siku ya leo linapatikana katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28 mpaka 30. Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Na maandiko matakatifu yanasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haya ni maneno ya Mungu ambayo tunakwenda kuyasikia kwa siku ya leo. Na katika maisha ya wanadamu kuna masumbufu. Maisha ya mwanadamu yanaweza yakawa katika hali ngumu sana. Na ndio maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kuna wakati mwingine watu wanasumbuka na maisha, wanasumbuka na mambo ambayo yanawalemea kiasi ambacho wanakosa tumaini la kumwamini Mungu. Lakini kuna mwaliko unaokuja mbele yako siku ya leo. Na kinachowafanya watu waweze kufikia hatua hiyo au ni kufikia kwenye kipindi kigumu ni watu kuto kumwamini Mungu. Lakini Yesu Kristo akitoa ujumbe huu kwa wanafunzi wake na kwa kanisa la leo, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kila jambo analojaribu kulifanya mwanadamu huwa haliendi pale anapokosa kumwamini Mungu. Inawezekana umeshindwa kumwamini Mungu hata katikati ya mazingira ulio nayo. Inawezekana umeshindwa kumwamini Mungu katikati ya kazi ulio nayo. Lakini nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba yuko Mungu anayeweza kukusaidia. Yuko Mungu anayeweza kukupigania. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anajua shida ulio nayo mama. Mungu anajua shida ulio nayo baba. Anajua umefika mahali pa kuhangaika na umechoka. Umefika mahali pa kuhangaika na umekata tamaa. Na ndio maana Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni kama ilivyoandikwa kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anachojua kabisa sababu ya kumtuma Yesu ni kwa sababu wanadamu tumepotea. Tumefika mahali ambapo hatukupaswa kuwepo mahali hapo. Tumekaa kwenye kipindi ambacho hatukutakiwa kukaa kwenye kile kipindi. Tumekuwa na makundi ambayo hatukutakiwa kuwa nayo. Sasa Yesu anakutoa mwaliko kwako wewe unayenitazama saa hii, anasema njoo kwake. Wakati mwingine mtu anaweza kufikiri kuwa Mungu amemwacha pale ambapo mambo yanamsonga songa, kila anapojaribu kulifanya lililo zuri liko baya linalomfuata. Na wakati mwingine anafika mahali amechoka, amekata tamaa. Ngoja nikutie moyo wewe ambao umekata tamaa. Liko tumaini kama ukimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Najua kabisa Yesu hatakuacha. Hata kama marafiki zako watakuacha, hata kama ndugu zako watakuacha, Hata wale uliowategemea wakikuacha, yuko Mungu ambaye hatakuacha. Na yeye ametoa mwaliko huu ili wewe uweze kuenda kwake aweze kukupumzika. Hicho kipindi chako cha mahangaiko Mungu anakijua. Huo muda wako wa mahangaiko Mungu anakujua. Umekuwa umelia sana na machozi yako Mungu anayaona na anakualika. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, na Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha ni bora kuliko mavazi. Mungu anachotamani hapa ujue wewe, pamoja na mahangaiko ulio nayo, masumbufu yote tumwachie Yesu. Mpe Yesu nafasi ya kutosha, mpe Yesu muda wa kutosha. Anajua kabisa umehangaika, anajua kabisa umefika mahali ukachoka, anajua kabisa umefika mahali ukakata tamaa. Mpe Yesu nafasi ya kutosha. Hakuna mtu aliyempa Yesu nafasi ya kutosha Mungu asimshughulikie. Hakuna mtu aliyekaa karibu na Mungu, Mungu asimshughulikie. Kitu cha kwanza unachotakiwa kwenye maisha ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Mathayo 6 mstari wa 33, Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Inawezekana tumekuwa tukitafuta mambo mengine tukamsahau Mungu, lakini maandiko yanatuambia hayo ambayo tunayohangaikia sasa tutazidishiwa. Mungu anayajua, anajua mahangaiko yetu, anajua shida zetu, anajua wakati mwingine tumefanya kazi mchana na usiku. Ni kweli kufanya kazi inafaa, maana imeandikwa mtu asiyefanya kazi asile. Kama mtu hataki kufanya kazi asile. Kwa hiyo ni muhimu sana tujue kwa Yesu kuna pumziko. Wakati mambo yamekuwa magumu, fedha kwenye familia zimepotea, familia zinaleta misukosuko, lakini wakati mwingine mambo yanazidi kukusonga na wakati mwingine huna jibu. Yesu ndiye jibu. Na yeye amesema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kuna wakati unahitajika kujitia nira ya Yesu. Kwa hiyo Mungu ametupa mfano mwema wa kupumzika. Na huu mfano wa mapumziko, hatua ya kwanza ni kwenda kwake. Na unapokwenda kwa Mungu, Mungu anajua tuna mahangaiko. Unapokwenda kwa Mungu, Mungu anakufahamu kabla hujafika kwake. Hali ya kuchoka ambayo imewasumbua watu wengi, watu wengi wamechoka sana, wamefika mahali wamehangaika sana, wamevunjika moyo, magonjwa yanawaandama siku kwa siku, shida zinawaandama siku kwa siku. Lakini Yesu anataka tujifunze kwake, tuibebe nira yake. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Mizigo tulio nayo inawezekana hakuna anayeweza kutupa majibu. Haijalishi umeenda mahali mbalimbali kutafuta majibu, lakini jibu sahihi liko kwa Yesu. Ukienda kwa Yesu, Yesu anafanya njia, na akikufanyia njia, Mungu anakutia nguvu. Lakini jambo la pili ni pale ambapo unatakiwa kusimamia neno kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa Yesu ametubebeshea mzigo mwepesi, na mzigo wake ni kumwamini yeye, kumtumaini yeye. Mzigo yetu tuipeleke kwake kipindi ambacho tunapita kwenye mahangaiko. Wakati mwingine ugonjwa huu wa korona umewasumbua watu wengi, na wengine wameogopa hata kutoka nyumbani, wengine wameogopa hata kufanya shughuli zao kwa sababu wanaogopa. Huu ugonjwa upo, tuchukue tu tahadhari, lakini tumpelekee Yesu mahitaji yetu. Haya mahangaiko tulio nayo sasa Tuyapeleke kwa Yesu. Mungu yupo tayari kutupa raha pale tunapomkimbilia yeye. Ukimkimbilia Mungu, yeye hatakuacha. Ukimkimbilia Mungu, hutakuwa kama ulivyokuwa. Ukimkimbilia Mungu, yeye analeta faraja. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14 inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nami nitakupa raha. Mungu alimwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Ukikaa karibu na Mungu, ukimtegemea Mungu, ukamtumaini Mungu, Mungu anakupa raha. Ipo raha ndani ya Yesu, ipo raha ndani ya kumtumaini Mungu, ipo raha ndani ya kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu hutakuwa kama ulivyokuwa. Ukisimama imara, utakuwa ni sababisho la watu wengine kumfahamu Yesu. Ndio maana Zaburi inasema, umngoje Bwana, uwe hodari, nami nitakupa raha. Mungu anachotafuta kwako, anatafuta uwe hodari. Na kuwa hodari ni kupeleka mizigo yetu kwa Yesu, na tukipeleka mizigo yetu kwa Yesu, tukikutana na watu wenye shida, tunaweza kuwaambia waje kwa Yesu. Ndio maana Biblia inatuambia katika Yeremia, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa hiyo baraka za Mungu zipo. Wewe mama unayenisikiliza sasa na baba unayenisikiliza sasa, naona niangalia kwa wakati huu, baraka za Mungu zipo. Potelea mbali watu wamekusema vibaya, yuko Mungu ambaye hata kusema vibaya. Mungu atakupa faraja, Mungu atakupa tumaini. Pale ambapo amani inapotea, iko amani ya Kristo. Amani ya Kristo si kama amani ya dunia hii. Amani ya Kristo ikiingia ndani ya moyo, moyo unaburudika, moyo unafanyika. Na ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Naamini kabisa kwa muda huu, kwa kusikia ujumbe huu, neno hili litaenda kufanyika kuwa baraka. Hutakuwa kama ulivyokuwa. Na baraka za Mungu zipitazo akili zote ziweze kukufunika moyo wako, ziweze kukuonyesha njia pale ambapo hapana njia. Mungu akutie nguvu, akupe baraka, akupe msimamo, na wewe ukawe sababisho la watu wengine kumjua Mungu. Inawezekana wewe ni mgonjwa na umekuwa ukinisikiliza kwa kipindi hiki chote, na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Chukua hatua ya imani, maana kwa Mungu hakuna umbali. Napokwenda kuomba maombi haya kwa ajili yako, tarajia muujiza kutoka kwa Bwana. Funika macho yako, weka mikono yako kifuani, tunakwenda kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama baba huyu na mama huyu, kaka huyu na dada huyu waliokuwa wananitazama saa hii. Mungu, kutana na maisha yao. Angalia shida zao, angalia taabu zao. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu. Kutana na maisha yao Bwana. Nami nikienda kinyume kabisa na mipango yote ya adui na nguvu zote za adui, navunja madhabahu zote za giza, navunja manuizo yote ya giza, kila pando ambalo Mungu kulipanda kwenye maisha yao na kwenda kulibomoa sasa. Mungu, achilia nguvu yako, achilia na uwepo wako, achilia na mamlaka yako. Ruhusu damu ya Yesu ikaonekane katikati yake Bwana. Sante, nami naachilia baraka zako zikawe pamoja naye na nguvu zako zikamfunike Bwana. Aendelee kutumaini nguvu zako na uwepo wako pamoja naye. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki kwa kusikiliza ujumbe huu. Amen.